Mwararayo mta wa Bukoba. Hiyo ni salamu kwamba za asubuhi, mmeamkaje wana Bukoba? Na ukitazama hapa ambapo mimi nimesimama ni mahali ambapo inaitambulisha Bukoba, na nyuma yangu ni signboard, yani hii ni kama saini, yani ishara kwamba uko wapi. Ukifika Dar es Salaam pale unakutana na mnara wa sanamu ya askari akiwa ameshika bunduki, lakini ukienda Arusha kule unakutana na mnara wa saa. Lakini Bukoba wao wana mnara wa ndizi, mkungu wa ndizi ukiwa umening'inia hapo, umebeba ndizi kadhaa. Hapa tunakuja kuzungumza na mwanao au mdau mwana Bukoba yake, atuambie nini ambacho kinapatikana hapa Bukoba na nini ambacho kiko hapa mikoa mingine hakipo. Kaka, karibu tuzungumze kidogo, tuambie hii Bukoba yako hii inapatikana nini na nini na sehemu nyingine hakuna. Mambo vipi?
Shwari bosi, mambo vipi?
Wasalimie kwanza wana Bukoba na Watanzania.
Mwararayo mtaba Bukoba mwimukamuge ko kutubona twaja kubaliwa aba bantu bajotangaza kuhusiana mpira. Mpira gwa Kagera Sugar na Simba nguzanwa nyenkya. Kumpa sho mje mugurebe gegeige akapira ko kauzano ilo butaratibu buli kwamba Simba naja uterwa. Simba naterwa muliri mumbusha.
Mtazamaji anachokisema hapo kwamba Simba atafungwa 2-0 dhidi ya Kagera ambayo ni mwenyeji hapa. Kaka, kumekucha na sisi ndio tumeshafika, wageni wenu nyinyi mmetukaribisha vizuri sana. Sasa tungependa kufahamu kwamba huu mkoa wa Kagera, Bukoba hii, ni vitu gani ambavyo huwa vinapatikana hapa na sehemu nyingine ukienda huwezi kuvipata?
Hapa kwanza
Simama hivi vizuri.
ya hapa kwanza vitu ambavyo vinapatikana hapa kwanza kuna senene kwanza.
Endelea.
Hawa senene Tanzania nzima hii huwezi kuwapata. Alafu kija ukaangalia vitu vingine kuna ndizi. Unajua kuna mikoa mingine unaweza ukaenda kukutana na ndizi, lakini ndizi ya Bukoba bado inabaki kwenye wakati wake. Yaani popote pale, iwe Dar es Salaam, iwe Arusha, iwe Musoma, iwe Mbeya, iwe Tunduma, iwe Iringa, iwe Mwanza, popote pale Tanzania hii shaitwa tumie ndizi ya wapi? Ya Bukoba. Umeona? Ukija kuna vitu vingine vya kawaida kama kahawa, kahawa kidogo unakuta kuna sehemu wanapata pata, ila bado kahawa nyingi nyingi ndani ya Tanzania hii zinatoka kwenye mkoa wetu wa Kagera. Umeona? Kuna vitu vingi vingi sana vipo, mpaka samaki sato. Umeona? Hapa tunaweza tukasema ni Mwanza na Bukoba sana sana. Umeona? Hiyo yote itakuwa ni wapi? Kanda ya Ziwa, afu ikijumuisha na Bukoba.
Sehemu nyingine zinapatikana ndizi, lakini kiasili Bukoba. Kwa nini ni Bukoba?
Sasa unaona kama Moshi Arusha wao kuna wanazo ndizi, ila zile ndizi zao ni tofauti sana na za Bukoba.
Kwa nini?
Yaani wao wana ndizi imekaa kimkao fulani, lakini hata ukipika haiwezi kafanana sana na ndizi ya Bukoba, kwa sababu ndizi ya Bukoba ukipika ukaiweka hapo, aise ndugu yangu bwana utaenjoy. Yaani mimi nisongee mengi kwa sababu nyinyi wageni mshafika. Tukimaliza hapa kwanza niwapeleke tu breakfast mpate katogo ya ndizi ya Bukoba, utakuja kunambia mwenyewe.
Na huo kwenye ndizi humo kuna sato humo, alafu unaweka na maharage.
Sasa hapo kwenye ndizi kuna vitu. Hapo unaweza ukakutana na sato. Sasa unakutana kwanza, achana na sato, unakuta nyama, unakuta wameweka maharage fulani yanaitwa inshoro. Umeona eh? Wamekaeka kidogo na ka vitunguu vitunguu, yani hiyo katogo hiyo blaza. Aise ndugu yangu.
Bara.
Wewe acha tu mwamba, mimi sasa nisongee mengi tu.
Na hiyo ukienda mkoa mwingine huwezi kupata hiyo.
Uwezo ukapata, yani watakupikia. Utapata, lakini sio kama ambavyo ungeipata hapa mkoani. Yani hiyo ni sifa ya hapa ndani tu. Labda mpaka mpikaji atoke hapa aende kule ndio utaipata.
Na sisi wakazi wa Dar es Salaam ukifika pale mgeni akija nyumbani anakaribishwa na soda.
Ndio.
Lakini kwa huku Bukoba akija mgeni huwa anakaribishwa na nini?
Huko akija mgeni tena kama kakipindi kasenene, ukija kama mimi nyumbani kwangu mimi nakuweka hapo nyumbani na kukaribisha hapo na kupiga kwanza senene, unakula kwanza senene. Alafu tukimaliza senene mchana mchana hapo nakupikia ndizi samaki. Unakula ndizi samaki. Alafu hapo mambo mengine ya jioni utamalizia baadaye, lakini hapo hapo mchana huwa kuna kitu kinaitwa rubisi.
Rubisi.
Rubisi, pombe ya asili ile, ila sio kwamba
Haileweshi. Ulewe.
Sasa kwa nini ulewe sasa? Usinywe sana mpaka ulewe. Unakunywa kidogo kuweka tu akili sawa, afu mambo yanaendelea. Usipige mpaka uchanganyikiwe akili. Utashindwa hata kufanya kazi.
Na wanasema sana wana Bukoba wa haya ni wasomi sana.
Hiyo ni kweli, waya ni wasomi.
Kwa nini?
Unajua vitu waya, yani sio kwamba ni kwa nini, labda ukiangalia Baadhi tu ya Wahaya, wengi wengi sana. Ni wachache sana ambaye ni Mhaya unakuta amekaa chini ambaye hajajiendeleza kiakili na maendeleo. Umeona? Sawa, kuna mengi sana yanasemekana kuhusiana na Wahaya, lakini tukija kwenye upande brother, uwezo ukamkuta Mhaya yuko Dar es Salaam, wewe ni mzaliwa, yeye ni mtukuja, ukafikiri utamweza kivi kama unavyojisia wewe mwenyewe. Kwanza hapa yuko vizuri, halafu bado ni mtu mwepesi sana kuweza kufafanua kitu na kutoa hiki akaweka hiki. Ndivyo unavyoona na ndivyo ilivyo.
Kwa sifa hizo. Lakini sasa mbona mji wenu unaonekana ni wa kawaida sana, mnajisifu sana na watu wanawaogopa sana, lakini ukija hapa Bukoba mjini inaonekana kama maendeleo si makubwa sana kama mikoa mingine.
Hapa Bukoba mjini maendeleo sio makubwa, ni makubwa kwa wakati uliopo. Na tunapoelekea sisi, so yani hii Bukoba unavyoiona sio Bukoba ya miaka 10 au Bukoba ya miaka 20 iliyopita. Hamna. Tukisema Bukoba 2000 brother, na hii Bukoba 2022 vitu vitofauti. Kama kuna huyu anaye, kama kuna mtu ambaye hawezi kujaga hapa 2020, 2010 ama 2000 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi kila hatua, na wanasema hivi, mwenda pole huwa hajikwai.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Watu wasomi tunao, viongozi tunao, waziri wa ulinzi anatoka mkoa huu. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tuna uhakika kila kitu ni hatua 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 mpaka hapa mheshimiwa mbunge ameshasema stendi.
Mtaje mheshimiwa mbunge nani?
Mheshimiwa mbunge anaitwa Byabato. Umenielewa? Amesema hivi, vijana, mimi kabla sijagombea 2025 stendi napaswa nesha itekeza.
Ndio.
Sisi tushaona dalili, mama amekuja mwenyewe hapa, rais wetu Mama Samia mpendwa amesema hivi stendi ameacha, akishasema stendi mama, sisi ni nani wewe unaweza ukapinga kama nani?
Ndio. Ndio.
Wewe ni nani umpinge?
Utapinga nini hapo?
Kwa sisi tunachokijua mazuri, mambo mazuri hayataki haraka. Kwa hiyo hii Bukoba umeiona sasa hivi iko hivi.
Ndio.
Wewe nenda urudi 2030. Hii sio Bukoba tena, sasa itakuwa ni New York.
Tunataka tuyaone yale, maana mnakaa huko Masaki, mnakaa mnaenda Marekani.
Bro, so Masaki tu mpaka Atalanta.
Mpo.
Yupo Mwaya.
Sasa si waje watengeneze yale ya kule Atalanta letwa huku.
Sasa kura Atalanta, unajua hii uwezo ukaja kutengeneza nchi, uwezo ukaja kutengeneza hapa usipokuwa na mwongozo wa kushikana na mkono.
Ndio.
Unamwona huyu aliyeko Atalanta yule, ukienda pale kwake ndio utakubali kwamba yuko wapi? Yuko Atalanta. Lakini akishirikiana na uongozi uliopo, na atafanyaje? Ataweka mkono kwenye ile barabara itakaa sawa, ataweka mkono kwenye stendi, ataweka mkono kwenye soko, ataweka mkono kwenye maji, atafanya umeme uwepo, kushirikiana na nini? Na uongozi uliopo. Umenielewa?
Ndio.
Sisi umenipata vizuri?
Nakupata.
Hiyo nahisi nimeeleweka hiyo.
Na hapa Bukoba mjini hapa ni Taita gani ambaye ameshika mji huu?
Hapa kwa Mataita Mwamba, Mataita wapo wengi, siwezi kumtaja mmoja.
Mmoja. Mtaje mmoja kwa faida tu.
Hapa Mataita wa faida, Taita wa faida hapa kuna mtu mmoja anaitwa Abemuro. Huyo ni mtu mkubwa sana. Kuna mtu mwingine Kaizirege. Na huyo anafahamika Tanzania nzima, sio kwamba ni Kaizirege mwenye shule. Ana shule Kaizirege fulani hivi, watoto wanatoka mpaka Kenya, wanatoka Nigeria, wanakuja kusomea hapa Bukoba.
Sawa.
Ni mtu wa hapa. Hao ni watu tu baadhi, nimekutajia watu wawili tu, ila nikisema niwashushe wamo wengi sana, lakini hawawezi wao kusimama kama wao pasipokuwa na yule aliye nacho, anapaswa mtafute mwenzie, waungane waweze kufanya kitu hiki. Ila wakikaa kwamba huyu Bemro yuko peke yake, Kaizirege huyu si nani huyu nani, hatuwezi tukanani.
Waambie sasa ambao wako nje kwa Kiaya warudi nyumbani kuja kujenga mji wao. Waambie kwa Kiaya.
Mbwenu inyo abali Arusha, abali Arusha, abali Dar es Salaam, abali Musoma, abali Marekani, abali Ufaransa, abali Argentina, abali South Africa, mwije tukore ensi omukoa gwaitu Kagera, omukoa gwaitu ngumurebe uko guli, ebisa biri aho biri bingi, estendi niyegi sawa, ntumanye uko mumanya, ila ntushaba mwije ariyo ebintu bingi ntubyenda inyuma mwagyo ko mwashuntamo mwakora ebintu byashemera okwo kyoko omukoa gwanyu tigulige mpasho muje mugukora omukoa gushemere etara nimbone etara twabanza zitamu mwamwamu ntusuasua kyonka twenda tutemu ebintu biri zaidi zaidi, ilo muntu norora noija noruga Musoma noruga Marekani noija muri Bukoba tini menda nyumbani.
Na tukatuambie kesho mchezo kesho hapo kwa Kiaya sasa, wakaribishe wote kwa ajili ya mchezo wa kesho Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports. Waambie kwa Kiaya.
Bwana nyina ningamba nti nimbanyegeza Nimbanyegeza nywena amashabiki ba Simba, amashabiki ba Kagera Sugar, amashabiki ba Yanga, amashabiki ba Mtibwa, amashabiki ba Coast, amashabiki ba Singida Big Star, amashabiki ba timu zone zili Tanzania omune zitali Tanzania, muje murebe mpira Kaitaba nyenkya. Kyonka noro muramwija waboli wa Simba, waboli wa Kagera, waboli wa Yanga. Ubutaratibu ni kwamba Kagera naja usinga igoli limo mbusha, Simba tara usinga, Simba naja otero igoli liti limo goli 1-0.
Goli 1-0. Sawa.
Simba kesho analala, ndio taratibu tulioupanga, kwa sababu hata Azam mwenyewe juzi ameponea chupu chupu tu, yani kidogo tu, yani mise kidogo tu. Unajua mpira wa miguu kabla dakika 90 uache kama ulivyo, lakini ungekuwa unaisha kipindi cha kwanza hiyo juzi mtimu Azam alikuwa ameondoka tu hivi, yani tumemtupa kwenye maji ya mtaro huko. Ila sasa bahati mbaya kwa sababu dakika 90 na akajikwamua kwamua akarudi. Ila sasa hao Simba sisi watu tunapigaga goli moja, yani wakileta usumbufu tutawaongeza tena la pili.
Moja. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Abdul Asumani Salim.
Bwana. Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, umesikia Abduli namna ambavyo ametukaribisha hapa nyumbani Bukoba, Kagera, mkoa wa Kagera huu. Ametoa sifa nyingi sana. Kumbuka wao wanalima ndizi, kahawa inapatikana hapa, senene inavunwa hapa. Usiende mbali sana, na Tanzania inapendeza. Na amesema mama ameahidi kuibadilisha mkoa huu wa Kagera hapa stendi. Amesema mama akisema yeye kwa nini apinge? Bana, BMTV Tanzania bado tuko hapa mkoani Kagera, Bukoba kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League. Simba akiwa anakaribishwa hapa na mwenyeji wake Kagera Sugar. Siku ya kesho, siku ya Jumatano, unakaribishwa hapo katika dimba la Kaitaba kushuhudia mtanange huu ambao utapigwa saa 1 kamili usiku. Nikushukuru, nyuma yangu ya kamera yuko mtaalamu hapo Salum Kaulata, lakini kamera hapa inaongozwa na mimi David Felician. Asante na nikushukuru.